Vitu vyote vinakwenda sawa. Mkurugenzi wa sheria kutoka Young Africans Simon Patrick, ambaye kwa sasa hivi ni acting CEO, anapitia karatasi vizuri, vipengele vyote. Haya ni mapinduzi makubwa kabisa kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Young Africans inakwenda kusaini makubaliano ya usajili wa wanachama wa Yanga. Haya ni makubaliano yanasainiwa hapo ya usajili wa wanachama wa Young Africans kupitia benki ya NMB. Mapinduzi makubwa kabisa kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Kuanzia tarehe 10 kazi ni moja tu, Simon Patrick, fika NMB na kujisajili. Mkurugenzi wa wanachama Haji Mkikiwa, umeshaoa, hii mshiko fasta hii. Wewe jikite kwenye bima. Sababu wanatoa pia katika faida za kuwa wanachama ambao utapata kadi ya NMB. Mshiko fasta. Aongeze mke? Ah, sawa. Hii kesi.
Amesikia
Huko tunasimama sasa.
huko.
Nitaomba mtanyanyuka alafu mtabadilishana. Baada ya kubadilishana, nitaomba mtanyanyuka, mtabadilishana hiyo mikataba, alafu mwanzo hiyo ya kwanza.
Ikiwa kwenye
Ya pili mtafungua, mtaonyesha mikataba, mtaidisplay kabisa. Sawa.
Mambo mazuri kweli kweli.
Tunafungua hapa eh.
Tufungue sasa, waandishi wa habari wapate picha, lakini pia wanaotufuatilia mubashara kupitia Azam TV waone ni mikataba kweli iliyosainiwa hapa headquarters za NMB. Asanteni sana. Sasa tunaweza kuketi. Mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Klabu ya Wananchi imesaini mkataba na Benki ya Wananchi kwenda kuwahudumia wananchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, kinachofuatia sasa hivi ni maswali. Hiyo mmesikiliza kwa muda mrefu, zungumza rais wa klabu ya Young Africans, zungumza pia mwakilishi kutoka NMB. Sasa ni fursa kwenu kuuliza maswali ambayo yatakwenda kuongeza kuelewa zaidi kwa watazamaji wetu. Napokea maswali matatu kwanza. Jitambulishe jina lako na